Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Unaambiwa bwana, Ufaransa inogire, Ufaransa inogire, aya ya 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 inogire. Huo wimbo wa nani huo? Nimeusahau lakini nimeuimba. Ufaransa inogire. E bwana, ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz wakiwa huko nchini Ufaransa, bado mambo yanaendelea kuwa bulbul, bado mambo yanaendelea kuwa ya moto kati yao. Watu wanasema kwamba design kama Diamond pamoja na ZUCHU ameona Harmonize na Kajala Masanja wametawala dimba, so na wao wakaamua bwana, wacha na sisi tuivalie njuga hii Insta, kwa sababu bwana Insta imechafuliwa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kila kona utakaopita unakutana na mabango tu ya Kajala. Kila kona utakaopita utakutana na happy birthday Kajala Masanja. Kila kona utakaopita utakutana na watu wako gym wanafanya mazoezi, Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU na wao pia mashabiki wanasema kwamba muona, wacha na sisi tulitawale dimba. Kwa hiyo maana yake huko Ufaransa mambo yamekuwa ni mengi, posti tunazidi kupata kila dakika kila saa. Na hapa sasa hivi bwana, kuna picha kama ambavyo zinaonekana hapo, Diamond Platnumz akiwa na ZUCHU huko nchini Ufaransa. Alafu nakuja huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond na ZUCHU akila zao bata Ufaransa. Una nini cha kuambia? Huyu akaja akasema kwamba du, wambea mko vizuri. Mwingine akaja akasema mtoto huyu kawa kisu bwana. Wanakwambia kwamba ZUCHU ni moja kati ya mwanamke ambaye kila siku iendayo kwa mwingu anazidi kuwa mzuri. Yaani tofauti kabisa na zamani ilivyokuwa. Nani Mwijaku anasema sasa hivi ZUCHU anang'ara. No, no, no. Sio Mwijaku. Nani huyo? Dr. Kumbuka anakuambia sasa hivi ZUCHU anang'ara. Zamani ZUCHU alikuwa na rangi saba kama upinda wa mvua kwenye mwili wake. Hapa ni mweusi, hapa mwekundu, hapa blue, hapa kijani. Yani manake kwa kifupi ni kwamba zamani ZUCHU alikuwa amepauka, lakini kwa sasa hivi mtoto wa watu kang'ara, rosheni na anapaki na pakika. Sasa hivi ZUCHU anakuambia wowowo linaonekana. Sasa hivi ZUCHU Dr. Kumbuka anakuambia linaonekana paja liko wapi, mguu uko wapi, shape liko wapi, yani wowowo liko wapi, tumbo liko wapi, kifua kiko wapi. Zamani ZUCHU alikuwa fulati. Unaona bwana, eti kama pasi za Philips. Unakumbuka hicho kichambo? Sijui najaribu kukikumbuka hapa na kuwatajia maneno fulani fulani hivi ambayo yalileta gumzo kweli kweli. Dr. Kumbuka anakuambia zamani ZUCHU nyuma alikuwa pasi alikuwa flat kama zile pasi aina ya Philips. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, mtoto kawa kisu bwana. Mwingine akaja akasema Ufaransa kumedamshi, kwa sababu kwamba hama hakika ni yeye, nimemuona ugoko G. Mwingine akaja akasema lo, akaja akasema da, yani kupendwa ni raha jamani. Wanasema mapenzi ni matamu ukimpata yule akupendaye. Mapenzi ni matamu ukimpata yule mnayeendana kwa dhati. Mapenzi ni matamu ukimpata mtu anayekupenda kutoka moyoni mwake. Achana na hawa waruka njia hawa. Leo yuko na wewe, kesho yuko na mwingine. Leo yuko na Juma, kesho yuko na Hamisi. Leo yuko na Asha, kesho kutwa yuko na Amina. Kwa hiyo watu kama hao kidogo ni wa kuwakwepa, lakini ukimpata yule mtu ambaye wanajua kupenda kama sisi, kama mimi hapa Captain the Don, kiukweli napenda sana. Ah, bwana. Mwingine akaja akasema kwamba da, mtu na mtu. Hey, mwingine akaja akasema nice, they look good together. Mwingine akaja akasema kwamba wow, mambo ni fire zo. Mwingine akaja akasema kwamba mimi ni shabiki wa Simba from the bottom of my heart. Anasema kwamba ila kuhusu hii kapo yake na ZUCHU da Faridi, inanikata sana. Anasema she is na this type for sure, na havutii wala kupendezana, hawavutii wala kupendezana. So huyu hapa anasema kutoka ndani vunguni mwa moyo wake ana ni shabiki kwa kweli wa Simba, lakini sasa kuhusiana na yeye Diamond Platnumz kuwa katika mahusiano na ZUCHU, anasema si mtu wa type ya wanawake kama hiyo, kama huyo ZUCHU. Anasema for sure Hawavutii wala kupendezana. Huyu akaja akasema kalale wewe, alafu ukiamka utakaa sawa. Huyu mwingine akaja akasema kweli kabisa, watu watakuona mpumbavu, lakini umeongea ukweli. Huyu akaja akasema exactly. Huyu mwingine akaja akasema ye mwenyewe karidhika naye, kwamba ye mwenyewe karidhika naye, kwa hiyo wewe hata kama hujaridhika naye wala haimsumbui. Anasema ye mwenyewe akilala naye anafurahia, anafurahia show ya ZUCHU, basi natosha. Huyu akaja akasema kwamba unakuwa labda una mawazo ya kuachwa na mpenzi wako uone vizuri, na usipoacha ukichaa, kwamba na usipoacha kichaa kinakunyemelea. Huyu akaja mwingine akasema kwamba sio wapenzi bwana, hawa ni wafanyakazi. Sema wanacheza na akili za mashabiki kozi. Anasema kwamba tukionaga tu picha ya mdada na mkaka tunapagawa. Mwingine akaja akasema kwamba labda wapumbavu ndo watachukulia hivyo, lakini werevu hawawezi kubabaishwa na mambo hayo. Hawa watu si wapenzi. Unaona bwana, hawa ni baadhi ya watu wanasema bwana DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU si wapenzi, ni wapumbavu tu ndo watakaochukulia hivyo kwamba hawa watu wako katika relationship, lakini wale welevu kama huyu hapa anajiita Carriers anasema hawawezi wakachukulia hivyo kwamba DIAMOND yupo katika mahusiano na ZUCHU. Baadhi ya comment za watu. Mwingine akaja akasema kwamba nimefurahi sana kikweli baada ya kumwona DIAMOND na ZUCHU kwa sababu wale mambilikimu walitaka kunipagawisha kichwa. Au ni watu wanajaribu kushusha comment zao. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.